Ah, huyu mwingine anaitwa nani?
Huyu anaitwa Amina. Amina nani vile?
Anaitwa Amina nani?
Amina Amina. Mwagala.
Ah. Na huwa mnasaidizana pia na nyie kwa nyie.
Huyu kipofu na mimi ndio hivyo, mlemavu wa ukoma toka tupo hapa tumekaa.
Ah. Sisi tumefika kuja kutembelea kambi yetu ya Fungafunga kama walivyoeleza waliotutangulia kusema. Tumeambatana na makatibu wakuu, tumeona tuwe na ziara ya siku 3 kwenye mkoa wa Morogoro baada za wazee. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeunda wizara mahususi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwa lengo la kuweka jicho la kipekee kwa makundi ambayo kutokana ama na uzee au ulemavu au maumbile au muonekano wamekuwa wakipata changamoto katika kupata haki zao na kupata mahitaji yanayolenga kuwawezesha kuishi. Lakini pia lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuchochea masuala ya ustawi na maendeleo ya jamii kwa wananchi wote, maana akaunda hii wizara mahususi. Kwa hiyo sisi kuja hapa kama makatibu wakuu wa sekta mbalimbali, na wengine wataingia kesho na wengine kesho kutwa, ni kuwa na taswira na mtizamo wa pamoja katika kuihudumia jamii, katika kuangalia hali ya maendeleo, haki na hali za wazee. Na katika kulifanya hilo tukaona ni vyema tupite pia kwenye kambi za wazee ambazo zipo, tuone hali halisi ya kambi hizo, tukutane na wazee, wafanyakazi walio kwenye kambi hizo au makazi ya wazee, tupate taarifa ya majengo kama ilivyowasilishwa, maeneo hayo ya serikali ambayo yalitengwa kama tulivyosikia toka enzi hizo hata kabla ya uhuru kwa ajili ya kuhudumia wazee wetu ambao walipata madhira mbalimbali. Sasa kama ilivyowasilishwa taarifa, kambi hizi zina changamoto nyingi. Changamoto mfawidhi sisi tumezipokea kama viongozi, tutaendelea kuzichambua na kuzifanyia kazi. Na kuhusu changamoto iliyo kubwa, haya mambo ya matengenezo, majengo, ujenzi, ni shukuru wadau ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali kuboresha makali nani serikali ya mkoa na manispaa ya Morogoro na wadau wengine, kwa sababu jukumu la kuwatunza wazee wetu ni la kwetu sote. Hao wazee ni hazina kwa taifa hili, walipigana enzi zao wakatuwekea misingi, hata leo tumepokea sisi vijiti kutoka kwao. Kwa hiyo hakuna taifa wala jamii inaweza kuwadharau wala kutowatunza wazee. Na sisi serikali ya awamu ya sita tumesema chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tutawatunza. Na ndio maana tunaenda kupitia makambi yote kuyawekea miundombinu, kuyawekea uzio, kujenga majengo ili kuwahudumia wazee waliopo, lakini na wale wanaokosa misaada walioko vijijini ambao wana ndugu, tunataka waanze kuja kwenye kambi kama hizi.